Aliyekuwa MVP wa Tanzania Bara Stephane Aziz Ki na baadaye kuhamia katika klabu ya Wydad Casablanca, jana amefanya maajabu makubwa sana, ambapo Wydad alikuwa nyumbani akimkaribisha Difaa El Jadida, ambapo walikwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalti 5-3, ambapo Wydad aliweza kushinda sare ya 1-1 katika dakika 90 na kwenda katika hatua ya mikwaju penalti, ambapo Wydad wametinga katika hatua ya kombe la Aziz Ahmed. Naweza nikasema kwamba Stephane Aziz Ki ameibuka mchezaji bora wa mechi baada ya kutoa pasi safi kabisa moja ya bao ambalo lilifungwa kwenye hiyo mechi ndani ya dakika 90. Stephane Aziz Ki amezidi kuonesha cheche zake zile ambazo alitoka nazo kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara na kuzipeleka katika ligi kubwa kabisa ambapo akitumikia katika klabu ya Wydad Casablanca. Hii inampelekea kuongeza confidence na kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kukusanya tuzo zake kama alivyokuwa akifanya alipokuwa katika ardhi ya Tanzania. Hii ni Kichafue TV, endelea kutufuatilia.